Magumu yanapokuja, mtegemee Mungu. Katika maisha ya kila mtu anakutana na vipindi vigumu: magonjwa, huzuni, kukataliwa, kushindwa au hata upweke. Wakati haya yanapotufikia ni rahisi kuogopa na kukata tamaa, lakini neno la Mungu linatufundisha jambo tofauti. Methali 3:5-6, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Wakati mwingine tukitafakari wakati magumu yanakuja, si wakati wa kutegemea nguvu zetu, bali ni wakati wa kuinua macho yetu juu kwa Mungu. Mungu anajua kila jambo kabla hatujaliona. Yeye ndiye tegemeo letu. Tuombe. E Baba mbinguni, leo ninakuja mbele zako nikiwa na moyo wa unyenyekevu, nakiri kuwa kuna nyakati ambapo magumu yamenifanya niogope, nisikie uchungu na hata kushindwa kuomba. Lakini leo najifunza tena kukutegemea wewe. Mungu wa ahadi, ulinena katika Isaya 41:10, usiogope maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia. Ninakuomba unipe nguvu ya kusimama imara wakati wa magumu. Nijaze na amani yako na uniongoze hata gizani. Bwana, niwezeshe niwe na imani kama ya Ayubu, ambaye alipoteza kila kitu lakini bado akasema, najua ya kuwa mkombozi wangu yu hai. Tukitafakari imani katika majaribu, majaribu si mwisho wa hadithi yetu. Mungu hutumia magumu kama chombo cha kutafakari, kutufundisha na kutupeleka mahali pa ushindi. Warumi 8:28, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao ili walete mema. Usiangalie magumu kama laana, bali kama daraja la neema wakati huelewi kinachoendelea. Mtegemee Mungu wakati unaona kama umefika mwisho. Mtegemee Mungu, yeye ni mwaminifu hata unapokuwa huna nguvu ya kuendelea. Bwana, naomba niwezeshe kutegemea hata wakati moyo wangu umevunjika. Niwe na imani isiyotikisika. Niwe na tumaini hata pasipo matumaini. Niwe na amani hata katika dharuba. Ninatangaza leo kuwa siishi kwa kuona bali kwa imani. Amini kuwa wewe una mpango na maisha yangu. Naomba unifundishe kusubiri, kuwa na subira, na unitengeneze ndani ya magumu yangu. Naomba unifungue macho yangu nione ushindi wako hata kabla haujafika. Baba, nakushukuru kwa sababu ya magumu si ya kudumu. Nakushukuru kwa sababu uko pamoja nami. Nakushukuru kwa sababu ushindi uko mbele yangu. Ninakutegemea leo, kesho na milele. Katika jina la Yesu Kristu, amen. Watu wa Mungu, tafadhali tunaomba ujaribu kusubscribe, naomba unipromote, usubscribe channel yangu ya YouTube Prayer Room. Nitafurahi zaidi na ubarikiwe.